Jukumu letu nambari moja ni kumwamini nani? Allah. Jukumu letu kumwamini Allah. Sasa tumwamini kivipi hapo? Kwanza tuamini anachotukataza kweli kina madhara na sisi, na tuamini anachotuamrisha kina manufaa. Ukijua nafasi ya Mungu na ukajua anachokataza kina madhara na anachokuamrisha kina manufaa, utanufaika. Sasa kuamini kuna maana gani au kuna msaada gani? Kuamini kunachochea utendaji. Sawa? Kuamini kunachochea utendaji. Sisi hapa wengi wetu ambao hawana udhuru wamefunga, lakini kinachowabeba kwenye kufunga ni nini? Ni imani. Mtu ana uwezo, angeweza kujifungia ndani mwake akafanya chochote anachokitaka na akatoka huko nje akasema jamani tuko pamoja, si ndivyo? Lakini hafanyi. Kitu gani kinamzuia? Ni imani. Kwa hiyo kuamini kunahamasisha nini? Utendaji. Sasa katika utendaji huo kuna mambo mengi ya kutazama. Mimi nikachagua tutazame japo muda kidogo, na sababu ya kufanya hivyo. Tutazame japo muda. Muda ni chombo ambacho kinachochea harakati za mwanadamu. Kuna asubuhi, mchana, ndivyo, usiku. Mungu amezungumza safari ya jua na nini, taalamu adada sinina wal hisab. Uchochezi tu kwamba mwaka jana tulikuwa Unguja, mwaka huu sisi tuko wapi? Ni uchochezi ili jambo lifanyaje? Litendeke. Sasa hata hii Ramadhani, ukitazama Ramadhani ni jina, lakini ndani yake ni muda, ayyama maadudat, ni muda. Tuko pamoja? Na ndani ya Ramadhani Mungu akaenda mbali zaidi, kuna muda fulani akautaja kwamba ukiupata huo muda umepata jambo kubwa sana. Mungu akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, si ndivyo? Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku wenye nini? Wenye cheo. Kunazungumzwa muda ndani ya Ramadhani. Kuna Ramadhani yote ina manufaa, lakini ndani ya Ramadhani kuna muda una manufaa mno, utafute. Tuko pamoja? Lakini ndani ya Lailatul Qadr Mungu akasema salamun hiya. Hapa ndio nilipotaka. Salamun hiya hata matla'il fajr. Mungu ametumia neno salamun hiya. Mashekhe wakasema amani, amani. Katika ndani ya muda kuna manufaa, ndani ya Ramadhani kuna manufaa, ndani ya Ramadhani kuna Lailatul Qadr, ndani ya Lailatul Qadr salamun hiya, muda. Tuko pamoja? Kwa hiyo amani, kila mtu anataka amani ya moyo, anataka amani ya jirani yake, anataka amani ya afya yake, amani, amani. Siku moja mtu mmoja tunamuuliza, ukiambiwa uchague kitu kimoja tu ukikipata utakuwa umeona umepata jambo kubwa. Anasema peace of mind, azungumza kwa Kiingereza, peace of mind. Lakini cha msingi anazungumza hapa, natafuta nini? Amani. Moja ya kazi ya dini ni kuhifadhi heshima za watu. Moja ya kazi ya dini ni kuhifadhi heshima za watu, na hiyo itazingatia jinsia. Ndio maana dini ikasema mwanamke ahudumiwe na kinachotunzwa hapa sio taaluma. Hakuna udaktari wa kike kwamba hii ni taaluma ya udaktari maalum kwa wanawake, hii ni taaluma ya udaktari maalum kwa wanaume. Hakuna hiyo, isipokuwa kuna mgawanyiko kwa sababu ya utendaji tu. Tuko pamoja na kutunza heshima za. Jana niliulizwa na shekhe kwamba mbona wanawake siku hizi wanapenda kuhudumiwa na wanaume kulikoni wanapenda kuhudumiwa na wanaume kulikoni wanawake. Jana magharibi tunafutari akaniuliza swali, nikamwambia sababu yake ni akhlaki. Jibu langu la jana, sababu yake ni akhlaki. Imefikia sehemu wanawake wanaona kwamba kwa akhlaki ya huyu mwanaume ninapomuona huku kuniona kwake hata ni dhuru, Yaani akhlaki imefunika usalama. Tuko pamoja? Na kinyume chake akaona huyu mwanamke mwenzangu pamoja na kuniona, hatuishie tu kuniona hivyo nilikuwa salama, bado nina madhara. Liwalo na liwe, nitaenda huko. Tuko pamoja? Lakini kwa nini amekimbilia huko? Amani. Tuko pamoja? Kwa hiyo mafundisho ya dini ni kuhifadhi heshima za watu kwa kuzingatia jinsia, kwa kuzingatia rika. Tuko pamoja? Laisa minna man lam yarham saghirana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi yule ambaye hahurumii. Imezungumza kwa arrahimuna yarhamuhumur rahman. Tuko pamoja? Laisa minna man lam yarham saghirana. Tuko pamoja? Wa yuwaqir kabirana, si katika sisi yule asiyewahurumia na mwenye kuwadharau wakubwa. Huku kuna kuhurumia, huku kuna kudharau. Tuko pamoja? Kuna maneno mengi ya kusema, lakini dini inahimiza kuhifadhi siri za watu. Tunahudumia watu, ndio sisi wote hapa tunazungumza na Jai, tunazungumza na Jai kama madaktari, kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Tuko pamoja? Siri za watu, qulubul abrari, qulubul abrari quburul asrar. Wewe unatamani uitwe mwema, abrar, si ndivyo? Shika kanuni hii, qulubul abrari quburul asrar. Nyoyo za watu wema ni makaburi ya siri za watu. Kwa hiyo ukiona wewe unatoa toa siri za watu, jitoe katika wema kabla mchujo hujaja. Ukiwa unatamani uwe ni katika wema, innal abrara la fi na'im, qulubul abrari qubur asrar. Kama unataka kuingia innal abrara kule, kuna sijui niite boti kwa sababu tuko kisiwani, kuna boti nyepesi hapa. Tunza siri za watu, Mungu atakupeleka huko. Tuko pamoja? La kwanza mpaka anakuja kwako, anachokitafuta ni nini? Matibabu. Tarajio la kwanza, nikienda kwa daktari nitapona. Tuko pamoja? Na anafanya hivyo akiwa anatii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tadawa ibadallah fa inna Allaha lam yad'u da'an illa wada'a lahu dawa. Tuko pamoja? Kwa hiyo tarajio nambari moja, kupata matibabu. Tarajio nyingine si matibabu tu, apate matibabu yaliyo nini? Salama. Ndio maana mheshimiwa akasema mazingira sikuelewa. Mazingira sikuelewa. Alizungumza kwa ujazo kwa ujazo, lakini salama. Salama yangu hapa iko nini? Mashakani. Tuko pamoja? Lakini jingine anatamani apate mwongozo nini cha kufanya kutoka kwa mtaalamu. Nini cha kufanya maradhi yale yasiendelee? Nini cha kufanya maradhi yale yasilete madhara? Nini cha kufanya maradhi yale yasijirudie? Ni matarajio yake kutoka wapi? Tunapita raundi, unakuta mgonjwa anasikia maumivu. Nimemwomba nesi dawa ya maumivu, amekataa. Tuko pamoja? Nesi, mbona haujampa dawa ya maumivu? Wakati wake wa kumpa dawa bado. Sasa watu tunawauliza, mbona yule pale alikuwa amelala umemwamsha ukampa dawa nini ya maumivu? Huyu hapa hajalala kwa sababu maumivu, unamnyima dawa sababu muda wa kumpa dawa ni kipi? Ni kipi? Anapewa dawa ambaye hana maumivu, ananyimwa dawa ambaye, tuko pamoja, aliko sawa. Tunazungumza haya katika kurekebishana katika nini? Utendaji. Kwa hiyo mgonjwa akija anatamani kupata nafuu ya nini? Ya maumivu yake. Mgonjwa anatamani kupata mwongozo wa lishe. Utaona watu wajaji ukija pale Muhimbili kila mara tunapokea zile chupa, si ndivyo? Wanaofika Muhimbili kama hujaona tukio, njoo Muhimbili, shinda msikitini pale. Siku moja tu utaziona hizo chupa. Hata utaka kupiga nazo picha wakuzuia, wanazuia. Ziko pale chupa za uji. Kwa hiyo ule uji hawakuubuni tu. Walipata mwongozo wa kidaktari, wakashauriana na watu wa lishe, na jambo lilofanyaje linaendelea. Kwa hiyo mgonjwa anapoumwa anataraji mwongozo wa lishe yake kulingana na maradhi yake, ale nini, aache nini.
Lakini pia mgonjwa anatamani mazoezi tiba. Watu wa jai wanafanya, tunawaona, na hospitali kuna kitengo maalum kwa jambo hilo. Mgonjwa anahitaji uangalizi bora wakati wa kuumwa. Sheikh atasema wanuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimal. Suratul Kahf. Mungu anasimulia wale watu wa pangoni walipokaa kule pangoni muda mrefu, wanuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimal wa hum fi fajwatin. Tuko pamoja? Ni jambo tunaliishi hospitali, lakini inasimuliwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo inatarajiwa kwa jamii kama hii, hata ukiwa naye nyumbani, kama utauishi Uislamu, kuna mambo utayafanya hadi ile hali kwenda wapi? Ukaenda wapi? Kwenye chuo cha udaktari, sababu Qur'an inafundisha wanuqallibuhum dhata al-yamin. Kumbe mtu asiyejitambua tunatakiwa tumgeuze geuze, na usipomgeuza atapata vidonda. Tuko pamoja? Kuna maneno mengi pia pa kusema, lakini kwa kutunza muda tuseme wanuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimali. Mungu amesimulia, lakini Allahu qadirun, angeweza kuzuia vidonda, lakini anatufundisha sisi. Tuko pamoja? Angeweza kuwalaza wale miaka hiyo yote na wasipate nini? Vidonda, lakini kuna somo linalotufundisha hii Qur'an, si ndio? Yahdi lati hiya aqwa. Kwa pamoja. Kwa hiyo utaona haya ni mafundisho ya Uislamu. Haya mambo ili yaweze kufanikiwa yanahitaji ushirikiano. Haya mambo yanahitaji ushirikiano, kila mmoja wenu asimame kwenye nini? Kaannahum bunyanun marsus. Si kanuni ya Qur'ani, si ndivyo? Hii kanuni wasiokuwa Waislamu wakaichukua is a multidisciplinary approach. Kwa moja, huku ikitajwa hivi tunaielewa kirahisi, huku ikitajwa kaannahum bunyanun marsus, na nadhani kwa hii grammar iliyotumika hapa wakizungumza watuoni kuna maneno mengi makubwa tukashindwa kuyaelewa, tukaenda kuelewa a multidisciplinary approach. Nadhani kuna tatizo. Tuko pamoja? Nadhani kutakuwa kuna, lakini cha msingi kunahimizwa ushirikiano ili kufanikisha haya mambo. Madaktari washirikiane na manesi, manesi washirikiane na mafamasia, mafamasia washirikiane na watu wa mazoezi, wasisi wa mazoezi washirikiane na watu wa jai, watu wa jai washirikiane na uongozi. It's a multidisciplinary approach. Kwa nini? Aljamaatu rahma, kanuni la kwanza, si ndivyo? Aljamaatu rahma wal furqatun adhab. Tuko pamoja? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanadamu ni wenye kupita. Wanadamu ni wenye kupita, lakini wanaweza wakabaki katika tabia au utendaji kwa kurithisha mambo. Tazama hata Nabii Zakaria, Rabbi la tadharni fardan, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Alipokuwa amekosa mtoto asema haya maneno, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, fastajabna lahu, si ndivyo? Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja wa kanu yusari'una fil khairat. Kwa hiyo kama ni watoto kwa maana ya kuzaa, pia kuna watoto kwa maana ya uongozi, kuna watoto kwa maana ya utendaji wa huu wa kijadi, kurithisha. Kudumu kwa hili jambo kunahitaji sustainability plan.
Dr. Mohamed Mashkur, wallahi nasikitika kwamba tumechelewa kuanza, sijui imekuwaje. Kwa hivyo saa nzima hii imepotea. Sasa hivi muda umebana, na hapa ratiba inaniambia tuna shekhe wetu alikuwa atukamilishia Sheikh Said bin Nasr, tupe fiqhi kidogo ya hii, muda umesonga. Sasa Sheikh Said, sijui huu muda tutaudhibiti vipi, kwa sababu nataka tusimamie kauli yetu.
Nakuja kusema asante tu kwa waliosema basi.
Hapana.
Ndio. Nishukuru taasisi hii ambayo inafanya jambo ambalo ni kubwa sana, na zaidi ya hapo ni kwamba imejikita katika suala zima la afya ambalo hili ni jukumu letu sote. Tunapoingia katika suala zima la afya, ina maana tunaisaidia jamii, lakini tunasaidia serikali vile vile.
Sababu hatusemi kwamba madaktari ndio wapo, wauguzi ndio wapo, kwamba inatosha. Jambo hili ni jema, tunapata thawabu na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la kheri. Na mimi vile vile mpate siku mnipangie namna ya kwenda kutembelea wagonjwa, nibeki koti. Inshallah Allah atanijalia miongoni mwenu. Mada ambayo iko hapa ni fiqhi ya funga. Fiqhi ya funga ndiyo ambayo inazungumzwa, lakini mimi nimeambiwa kwa maana kwamba nizungumzie yani hii funga inavyoelekea katika suala zima la kutibu. Ni vigumu kuwasilisha jambo ambalo hukulisomea, hasa unapozungumzia mambo ya afya. Unabakia kusoma tu tafiti ambazo zimeshafanywa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa hadithi ambayo ni mashuhuri. Katika hadithi hii amesema, sumu tasihu, fungeni ili mpate kupata afya. Ukija ukiangalia hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sumu tasihu, na ukiangalia ule uhalisia wa mambo, na hasa kwa mfano aya za Qur'an zilivyoelezea mipango tofauti ya vyakula na kutojidumbukiza katika mambo ambayo yanaweza yakatupelekea matatizo. Wajua, shida inakuja kwamba wakati mwingine tunaisoma aya tunaifunga katika jambo fulani. Mfano, Allah anaposema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize kwenye matatizo kwa mikono yenu. Watu wengi inakuwa wanashindwa kujua maana yake hasa ni nini tunaposema kwa maana kwamba tusijiingize kwenye matatizo kwa mikono yetu. Katika hili lina uwanja mpana sana, ambapo moja miongoni mwa uwanja wake ni katika sehemu ya afya. Sehemu hii ya afya unaweza ukajiingiza kwenye matatizo wakati ikiwa hukuweka limit ya chakula, lakini vile vile ikiwa hukuangalia ni chakula gani. Unajua kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ile kujiwekea limit ya chakula. Mtume sallallahu alikuwa anazungumza sana, nahnu qaumuna la naakulu hatta najua, sisi wetu wenu hatuli mpaka tuone njaa. Wa idha akalna la nashba, lakini hata tunapokula basi hatuvumbiwi. Hii ndio tafsiri ya la nashba. Sasa hapo ukija ukiangalia sasa, ukichukua labda mazungumzo haya, halafu unapokuja sasa ukupeleka katika mwezi wa Ramadhani na ukaiangalia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu tasihu, ina maana tayari imeshakuwekea limit kuanzia asubuhi mpaka inafika jioni ukiwa katika hali ambayo ni nzuri. Kwa vile nahisi hadithi hii, naomba kwa maana kwamba ndiyo tuivae, iwe ndiyo afya yetu. Magonjwa mengi sana yanakuwa yanapungua, wenye vitambi, visukari, lakini funga inasababisha kukuza ubongo. Unajua watoto wadogo sana sasa hivi kwa kadiri ambavyo wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi inakuwa wanasema kitaalamu wanakuwa kiakili, na vile vile kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaepuka. Unajua watoto wetu wanapokuwa sometime wananunua vitu kiholela holela, wanachukua mpaka vifuko vile wanakata wanapokuwa mashule. Na ile nadhani naomba kwa maana kwamba tulizingatia sana. Nimeshaliona watoto wanachukua mihogo wanaitia kwenye vifuko, alafu wanatia tomato mule. Naamini kwamba asilimia kubwa watoto wetu wanakula vile viplastiki. Shida linaweza likaja suala la miaka 16 mbele, na bado viongozi wetu wanatuambia vijana wetu si tunahitaji viongozi wa baadaye. Unapomuona mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa afisa mdhamini, naye alikuwa mwanafunzi kama vile, ina maana tusipokuwa na uangalifu watoto hawa wanaweza wakaingia katika matatizo makubwa sana. Lakini sasa hivi watoto wengi sana wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata biashara hazipo shule. Ina maana matatizo yale tunasema yanaepuka, bado tunabakia pale pale, sumu tasihu, fungeni mtapata afya.
Lakini ikawa maoni yetu ndio tukaona kwamba bora tuna kidogo, lakini muda uliokuwa haumtii mtu uzito. Kwa hivyo tutamwomba mheshimiwa tuwe na picha tu ya kumbukumbu ya nini yetu hii, lakini matarajio yetu hasa, miongoni mwa matarajio ni kuongezeka kwa ubora wa huduma baada ya kupata haya mawaidha, kuongezeka kwa watendaji wenye huruma na moyo wa kujitolea, vile vile kuongezeka kwa watendaji wenye kujitambua na kumtambua Mola wao, Vile vile kuimarika kwa mshikamano kwa wahudumu wa afya, kuimarika tabia njema na maadili kwa watendaji, na vile vile zaidi ya yote kutambulika kwa taasisi ya JAI na kutoa kuupa ushirikiano. Tumuombe Sheikh atufungie kwa dua, na tupige picha, tumemaliza.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa habibina al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya akramal akramin, ya Allah anta Allah la ilaha illa anta. Allahumma ya rabbi maghfiratuka wa rahmatuka alaina. Ya Rabbana maghfiratuka wa rahmatuka alaina. Allahumma ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako na kwa taufiki yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutie madhambi yetu, tuondoshee kila mabalaa, tuondoshee kila shari ambazo wewe ya Rabbi unazijua, sisi hatuzijui. Ya Rabbi wazee wetu, ya Rabbi wazee wetu hatuna cha kuwalipa, wewe ndiye utakayewalipa. Umetuambia tuwafanyie wema, malipo ni yako. Ya Rabbi tunakuomba walipe wazee wetu, tusamehe ya Rabbal alamin kwa kile ambapo tumepitikiwa juu ya wazazi wetu. Tufanye wema, tutengezee watoto wema, tujalie kheri. Tunakuomba ya Rabbi kupitia kongamano hili na kwa baraka zilizopo hapa, utulinde na kila shari, uhifadhi nchi yetu na kila shari, uhifadhi na kila balaa, muhifadhi rais wetu pamoja na wasaidizi wake, jalie amani katika nchi yetu, tuondoshee maradhi. Ya Rabbi tunakuomba uwape taufiki madaktari wetu wakati wa kitibu, uwape suhudi wakati wa kitibu, wajalie kheri za kila mgonjwa wanaomshughulikia na wauguzaji wanaouguza wagonjwa. Tunakuomba ujalie kheri taasisi hii. Wewe unajua anaofanya, huhitaji tafasiri wal bayan. Hakika wewe Mwenyezi Mungu unajua siri na dhahiri. Wewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba utujalie salama ndani ya majumba yetu, katika mili yetu, tuongozee watoto wetu, utulindie watoto wetu, wewe ndiye mlinzi bora. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji wa JAI Online TV, baada ya kujionea mlolongo mzima wa kongamano hili, basi sasa tupo na watu mbalimbali ambao waliohudhuria katika kongamano hili, lakini pia tupo na madaktari kwa lengo la kufahamu kile ambacho walichojifunza ama matarajio yao katika kongamano linalofuata. Twende tukawasikilize.
Kongamano la leo tumekuja kujifunza yanayofuatia, kufuatia dini, na tuliyoyapata ni kuwa na imani, kuwa na kupendana na udugu, tukakubaliana kudaukia wagonjwa hospitali, kuwa pia tukaa na imani na kupendana. Hilo ndo nililolipata.
Kwa jina naitwa Nadia Fakii Osman, natoka wilaya ya Chake Chake. Tunashukuru kwa kuungana na JAI na pia tumefurahi sana kwa kuja katika wilaya yetu ya Chake Chake. Tumefurahi sana kwa kongamano hili. Lengo ni kuwa tushikamane, pia tuwe na upendo katika ufanisi wetu wa kazi. Pia tunatakiwa tushirikiane katika utoaji wa huduma zetu. Pia tunawatakia kila laheri na Ramadhani karimu.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa wazima wa afya na tukaweza kupata fursa hii adhimu kuweza kushiriki katika masuala haya ambayo yanatengeneza connection baina ya jamii pamoja na taasisi za serikali. Kiukweli taasisi ya JAI ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika kongamano la design hii, lakini alhamdulillah nashukuru nimepata vitu vingi kutokea katika mwaliko huu. Cha kwanza nimeona kwamba kumbe upo uwezekano wa watu binafsi kuweza kushirikiana na serikali katika kuleta mfumo chanya ama maendeleo chanya au matokeo chanya katika utaratibu mzima wa kuiendeleza jamii kihuduma. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa yale niliyoyasikia ambayo sijawahi kuyasikia, lakini leo nilipata kuyasikia na kuyaona kwa uthibitisho na ushahidi, ni kwamba naamini JAI inaweza kufanya mambo makubwa, na insha Allah Allah atazidi kuwapa nguvu ili kuweza kushirikiana na sisi kama wadau wa afya ili kuweza kuleta maendeleo chanya kwa jamii. Kiufupi, tunapoenda katika sehemu au sehemu yoyote, unatakiwa kupokea kile unachopewa, lakini hatimaye kinachofuata ni utendaji. Kama kauli mbiu ya JAI ilivyokuja kwamba tunatakiwa tuwe katika hali ya utendaji lakini katika wema. Yaani tuwape watu huduma lakini kwa kuzingatia wema. Kwa ina maana ni kuchukua yale mafunzo yote tuliyoyapata hapa leo na maelekezo yote tuliyopata hapa leo kupitia taasisi hii ya JAI kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza kiukamilifu yale ambayo yamezungumzwa. Na kikubwa ni ushirikiano. Ushirikiano baina ya sisi wafanyakazi ama watendaji wa afya pamoja na wale ambao watakuwa hawapo katika taasisi za serikali. Kwa hiyo ni kupokea lakini pia kufanyia kazi kwa mashirikiano makubwa. Hapa ndiyo tutaweza kutengeneza jamii bora na jamii yenye afya bora.
Mtazamaji, nikwambie tu, tenda wema wako kwa wanaokuzunguka, kwani ukifanya wema Mungu hukulipa ujira zaidi ya kile ambacho ulichotarajia kukipata. Jumuiya hii ya Jamiatul Akhlaqul Islamia hufanya makongamano kama haya kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tukutane tena insha Allah panapo majaliwa katika kongamano jingine. Mimi ni Khairat Nasor, nyuma ya kamera ni Nura Salum sambamba na Masudi bin Ali. Kwa heri.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.